Umenipa zawadi ya pumzi yako, umenipa zawadi ya roho wako, wala hukuruhusu niwe chakula cha wabaya. Ungetafuta vigezo vya kunipenda, sikustahili.
BEN, mambo vipi mzee?
Mambo poa, namshukuru Mungu.
Habari za wapi sasa hivi?
Pardon?
Habari za wapi?
Australia sasa hivi.
Uko jiji gani?
Brisbane.
Okay. Sasa hivi ni saa ngapi?
Eh,
Hapa tunavyozungumza hapa Tanzania ni saa 3:05 asubuhi.
sasa hivi saa 10:03 pia.
Saa 10 alfajiri au jioni?
Jioni.
Oh.
Sasa hivi saa 10 jioni.
Dunia ya ajabu sana hii bwana.
Dunia ni ajabu sana. Dunia ina maajabu yake.
Hali ya hewa ikoje Brisbane?
Hali ya hewa, joto.
Mm.
Sasa hivi yeah, sasa hivi joto ni nyingi. Nadhani na mwili wangu hauna mazoea sana na joto. So yeah.
Na huo ni mji ambao mara nyingi huwa ni joto kali.
Amna, sio siku zote. Muda mwingine kama kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa, I think mwezi wa pili mpaka mwezi wa saba hivi kunakuwa na baridi. Kwa kuanzia mwezi wa nane kwa joto ndo linakuwa lina take over.
Mm. Oh, okay, sawa.
Eh,
Na Australia ni nchi unayoishi ama huwa unaenda tu kwa ajili ya mambo yako?
Australia ni nchi nayo ninapoishi, naishi na wazazi huko.
Ah, okay. Na umeanza kuishi huko tangia lini?
Yeah. Nimeingia Australia mwaka 23,
2003.
2003, ya 2003
Ah, kwa hiyo
ndo nimeingia Australia.
ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo.
Mm.
Na juzi juzi ndo nilikuwa nimerudi nyumbani. Yeah,
So BEN, wewe unaimba gospel na umeachia kazi mpya Asante,
ndio.
ambayo ndo tunabidi tuizungumzie hapa, lakini hiyo sio kazi yako ya kwanza, umeshafanya kazi nyingi sana.
Hiyo sio kazi yangu ya kwanza, nadhani ni kazi yangu ya nne tano kama sikosei. Tangu nimeanza kuachia nani, nimeanza kuachia nyimbo zangu.
Mm.
Mm.
Kwa nini unaimba muziki wa Injili, unaimba gospel? Mtu akikuangalia hivi anakuona BEN huyu bisho huyu anaweza akafanya R&B, anaweza akafanya hip hop nini.
Naimba mziki wa Injili kwa sababu I guess hata nani Yesu alisema yani inabidi twende ulimwengu na tukatangaze neno la Mungu. Unaona, so na kila mtu yani Mungu amemuumba na kipaji chake. Unaona? Kwa nadhani na hii ndo sekta kwa nadhani Mungu aliyonibariki nayo. Kwa hiyo niko na kipaji nikasema acha nitumie hiki kipaji kusambaza neno la Mungu. Ndio maana naimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo nakuwa nafikisha ujumbe kwa kile kitu Mungu ananibariki.
Na ndio muziki ambao ulianza kufanya kabla ya kufanya kitu kingine, kwa sababu mwingine anaweza kawa alifanya muziki wa kidunia akabadilika.
Nilianza kufanya mziki wa na nilianza kufanya secular mwaka 2017, lakini sikuweza kuachia hizo nyimbo ambazo nilikuwa nimetengeneza za secular. Ndio kipindi hicho naanza pia kushiriki na nini kanisa kwa sana, kwa nikajikuta nimetoka kwenye stage hii nimeingia kwenye stage hii.
Na muziki wako ulianza kufanyia huko huko Australia ama?
Yeah. Mziki nilianza kutengeneza mziki nikiwa huko Australia ndio.
Oh, okay.
Yeah, yeah.
Sawa. Nimepitia YouTube channel yako, nimeona kuna studio session ama mko sehemu na Walter Chilambo. Ni mtu wako wa karibu vile vile, sio?
Yeah, Walter Chilambo ni mtu wangu wa karibu.
Mmefanya kazi pamoja?
Yeah, huyo ndugu yangu. Walter Chilambo tumefanya kazi pamoja.
Oh, official.
Bado haijatoka, bado ipo ndani.
Ah, kumbe bado.
Yeah. Ila pia Walter Chilambo ni kama kakangu, ko mara nyingi ndo anakuwa anafanya nani kazi zangu.
Ah, oh.
Yeah, mara nyingi. Yeah, naweza nikafanya kazi nje ko au yeye anakuja kumalizia kwenye mixing na mastering.
Oh, okay. Kwa hiyo kazi zako zina unatumia maproducer Tanzania, si ndio?
Yeah. Yeah, kazi zangu natumia maproducer Tanzania na Kenya. Yeah.
Oh, okay, sawa. So tuongee kuhusiana na huu wimbo mpya ambao umetoka, Asante. Wimbo mzuri sana na style yako R&B na nini. Ni wimbo ambao umeandika mwenyewe?
Yeah, huu wimbo niliuandika na nilianza kutengeneza wimbo nilikuwa niko huku, lakini kipindi naenda Tanzania ndo pia ndo kaka Walter huyo akashiriki. Ndo kama umeingia ndo akashiriki, ikabidi au yani awekee ladha kidogo. Kwa hiyo ikabidi atengeneze nani beat mpya, ndo nikaingia hapo nikaimba. Kuna sehemu hata ukiangalia ukiingia kwenye YouTube channel yangu kuna mstari pale aliweka, ule mstari ambao nilikuwa nauimba pale yeye ndo aliuweka. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa nao, ndo pale ndo nikaanza kurekodi. Kwa hiyo kama nimeandika mimi na kaka Walter.
Oh, okay. So Asante ni nini hasa madhumuni?
Yeah.
Umeimba Asante kwa sababu gani? Ni kushukuru tu ama kuna jambo la msingi zaidi ambalo labda
Asante mwaka wa niliimba Asante kwa sababu nilikuwa namshukuru Mungu. Mwaka 2008, mwaka 2008 nilianza kazi, nilianza kufanya kazi and then ghafla baada ya miezi 6 nikajaliwa nikabarikiwa vitu kadhaa nani, let's say nikabarikiwa nani gari nilikuwa nimemaliza high school. Kwa hiyo nikawa namshukuru pia nani Mungu kwa maisha. Kwa hiyo ghafla kuna siku nilikuwa nimetoka kazini usiku, gari langu likagongwa nje. Kwa hiyo gari langu lilipogongwa, yani nilitoka kwenye gari na gari langu likagongwa. Kwa hiyo nikawa napitia changamoto pia kwenda kazini nini. Alafu baadaye pia Mungu akanibariki tena nikapata nani gari nyingine baada ya miezi 5, hilo gari pia likagonga. Kwa hiyo nikawa najiuliza nini kinatokea, nini kinaendelea. But all in all nikawa tu ndo nikapata idea ya kusema even though this is all happening, yani kila kitu kinachotokea katika maisha inabidi tu tumshukuru Mungu. So kila kitu yani kinakuwa kinatokea kwa sababu, ndo nikakuja na hiyo idea.
na hizo hayo magari yalikuwa yanagongwa, wewe ukuwa upo umepaki au ukiwa unaendesha?
Amna, mara ya pili gari liligongwa, nilikuwa nipo ndani.
Na haukujeruhiwa?
Nilikuwa nipo na sikuweza kuumia, sikuweza nani kuumia, japo tu nilihisi maumivu kwa sababu gari la pili liligongwa nani, yani kutokea nyuma, kwa hiyo niliumia mgongoni.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi umeshapata jingine, maana naamini unahitaji kwa ajili ya safari na za hapo Brisbane.
Ilibidi kwa sababu nipo na insurance, kwa hiyo ilibidi gari niweze kuita insurance, gari litengenezwe.
Okay.
Kwa hiyo ndo gari likatengenezwa, ndo nikatumia gari tena.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana unasema asante. Na unafanya kazi gani?
Yeah, nikawa namshukuru Mungu. Kazi ninayofanya, nafanya kazi ya engineering.
Wewe ni mhandisi wewe.
Kwa hiyo nafanya kazi ya engineering na natengeneza nani parts za elevator, so nakuwa na install pia vitu kama hivyo.
Na ndio ulichosomea chuo ama umesoma nini?
Yeah, ndo nilichosomea. Kwa ndo na sasa hivi pia ndo nime graduate tu mwaka huu.
Oh, ni bachelor hiyo.
Yeah.
Oh, hongera bwana.
Asante.
Unafanya kazi moja tu ama unafanya kazi zingine tena? Maana nyewe watu wa huko mna vitu vingi.
Amna, kwa sababu hiyo kazi nilisomea nikiwa mwanafunzi, yani unakuwa na kutuma shule na unakuwa na kutuma kazini. Kwa hiyo unakuwa kwenye company, kwa hiyo company ndo inakuwa inakulipa kwa sababu inakulipa hela ndogo kwa sababu unakuwa mwanafunzi, at the same time ndo wanakuwa nakulipia shule. Kwa wakati unavyoendelea kujifunza kweli inakuwa haitoshi. Kwa hiyo nilijikuta niko kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nikajikuta nina nani yangu ya production ya filming.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nimeingia huko, na pia nilikuwa nafanya delivering, ile sasa hivi nishaacha.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo mengi, sasa hivi nimetulia kwa sababu nimegraduate, nime settle na hiyo kazi na muziki.
Oh. Oh yeah. Na muziki kwako umeshaachia single, umesema karibu 4. Unatarajia kufanya kitu kama EP ama album au mipango ikoje?
Yeah, natamani kufanya nani, natamani kufanya EP, ila nadhani muda bado.
Oh yeah, sure. Hauna haraka.
Muda bado. Sina haraka, muda bado.
Mm.
Sijaona kama EP inahitajika sasa hivi ama album.
Okay, sawa sawa. Na huko Australia hizi nyimbo unaziperform sehemu kanisani ama ni kwa ajili ya kurekodi tu?
Nisha perform nyimbo nani kwenye concert. Nimesha perform nyimbo pia kwenye makanisa. Na kwenye event watu wanakuita, wanaenda una perform. Yeah.
Mm-hmm. Okay. Sawa sawa. So Ben, ungependa kuambia nini wasikilizaji wetu lakini pia mashabiki wa muziki wa Injili kuhusu wewe?
Naweza nikasema kwa majina naitwa Ben BN. Ningeomba mnisapoti, nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Asante YouTube. Unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ukasubscribe. Ben BN official ukitype pale. Pia ukaweza kunifollow Instagram Ben BN official, official Ben BN. Kwa mtanipata pale. So nahitaji support yangu na pia waendelee kushare kazi zangu kwa marafiki wa karibu na familia. Na huu wimbo ambao nimeachia ni wimbo ambao nimewachia nadhani kwa wakati mzuri, ni wimbo pia utakao wabariki na ni wimbo mzuri ambao wanaweza katumia pia wao kumshukuru Mungu. Hicho ndio kitu naweza nikaambia.
Sawa sawa Ben, nashukuru sana bwana na nimefurahi kukufahamu na bila shaka wengi pia watakuwa wamefurahi kukufahamu.
Nimefurahi kukufahamu pia kaka.
Basi poa bwana, nikuache Brisbane sasa hivi, sasa si ni jioni, hamna kazi tena au?
Sasa hivi jioni kwa natulia tu hapa nyumbani napumzika.
Basi poa mzee, kila laheri, tutaendelea kuwasiliana au sio?
Asante.
Basi poa mzee.
Basi poa.
Haya.
Barikiwa sana.
Okay.